Magonjwa haya yanatibika, lakini jamii yetu hii unakuta mtoto kama huyu anamfungia ndani, aidha kwa aibu hawezi kwenda naye kliniki, aidha kwa changamoto za kimaisha. Lakini yote all in all, siku hizi na bahati nzuri kabisa sera ya serikali, watoto hawa matibabu ni bure.
BMG pamoja daima.
Mtoto Jafet Mitego mwenye umri wa miaka 5 amekuwa akitaabika na maradhi ya kichwa kikubwa. Maisha ya mtoto huyu ambaye ni mkazi wa kijiji cha Ikoma wilaya Misungwi mkoani Mwanza yamekuwa ya kulala siku zote, kwani hawezi kukaa ama kutembea mwenyewe. Licha ya kwamba maradhi yanayomsibu mtoto Jafet yanatibika, lakini inaelezwa amekosa matibabu kutokana na maisha duni ya wazazi wake. Muda mwingi amekuwa akiachwa ndani peke yake pindi wazazi wake wanapoenda kutafuta riziki.
Nilikuja hapo mwaka jana nikiwa kama afisa wa sensa, nikatambua kuwa kuna mtoto ana changamoto ya kichwa kikubwa. Kwa hiyo nikafanya mawasiliano na wazazi wake, nikapata kujua background ya tatizo lake. Pia nikachukua wajibu wa kuwasiliana na ngazi za juu kidogo kwa lengo la kulitafutia ufumbuzi changamoto ya huyu mtoto.
Kuna madaktari kutoka Bugando walishawahi kufika kwenye hii familia wakatoa ushauri wa kwamba tafuteni nauli, matibabu yatakuwa ni bure kule Bugando kuna sehemu ya hicho kitengo. Lakini kutokana na familia kuwa na hali ngumu ya kiuchumi hawakuweza kufanya hivyo. Mtoto akaendelea kubaki na hali yake hiyo hiyo.
Mkuu wa wilaya Misungwi Paulo Chacha anafika nyumbani kwao na mtoto Jafet baada ya taarifa hizi kumfikia.
Mama huyu aliattempt kwenda hospitali. Nafikiri matibabu ya ugonjwa huu kimsingi ni bure, lakini alipaswa kuwa na hela ya kuweza kujikimu pale akiwa hospitali. Sasa mama nafikiri alishindwa, basi akawa hana namna, na kama unavyoona mazingira haya huwezi kumlaumu sana. Hata tumekuja hapa, yupo anafanya vibarua huko ili anaye mtoto mwingine angalau aweze kupata chakula. Sasa nikachukua jukumu, kaona hiyo pesa aliyokuwa anahitajika kwenda kukaa nayo pale hospitali, basi nitampatia angalau tuone kama tunaweza tukanusuru maisha ya huyu mtoto. Kimsingi nitoe wito, magonjwa haya yanatibika, lakini jamii yetu hii unakuta mtoto kama huyu anamfungia ndani, aidha kwa aibu hawezi kwenda naye kliniki, aidha kwa changamoto za kimaisha. Lakini yote all in all, siku hizi na bahati nzuri kabisa sera ya serikali, watoto hawa matibabu ni bure. Hatutegemei mtoto huyu hata akifika pale Bugando hawezi kuchajiwa chochote, matibabu ni bure. Lakini unakuta watoto hawa akishapata changamoto kama hii hapelekwi hospitali sana sana, ataletewa mganga wa kienyeji hapa, na nafikiri ndicho kilichokuwa kinafanyika pia hapa, jambo ambalo linaweza kusababisha maisha ya mtoto huyu Jafet, tena anajiita maskini ni mpenzi wa Yanga, akapoteza maisha kwa kitu kidogo cha namna hii. Jamii hii, eneo hili sio kwamba halina viongozi. Wapo watendaji, wapo wenye viti wa serikali za vijiji. Haya yote sidhani kama hawayajui, wanayajua, lakini nafikiri hakuna mtu ambaye anachukua responsibility ya kuweza kucover na kutatua jambo hili. Kila mmoja ikishaonekana kuna gharama hata kama shilingi 20,000, basi kila mmoja anamsukumia mwenzie. Hamna mtu anayekuja kusema bwana, hili naweza kulibeba. Sasa nitoe rai, jamii hii, haya mambo ni kusaidiana. Mama huyu alikosa hela kidogo tu ya kujikimu akiwa hospitali. Sio kwamba hela hii ingeweza kukosekana kwa kijiji kizima hichi chote hichi. Tunao viongozi wa serikali, wapo mtendaji wa kata, yupo mtendaji wa kijiji, wapo hata waganga wafawidhi maeneo haya. Hawawezi kufanya jambo hilo. Ukienda viongozi wa kijiji au vitongoji, wana kazi ya kuuza milima, ardhi, lakini kutatua jambo kama hili ambalo ni dogo tu. Huyu kijana mzuri kabisa, handsome, tusingetegemea awe hivi, lakini sasa kila mmoja anabakia kushangaa na kila mmoja anaona hili jambo sio la kwake. Kwa huyu mama namkabidhi hii hela, lakini katika kumkabidhi nitamkabidhi na huyu mtendaji wa kata ambaye atasimamia zoezi hili. Hii ni shilingi 400,000 ambayo itamsaidia akiwa pale hospitali kupata mahitaji yake ya chakula na vitu vidogo vidogo vinavyohitajika ili mtoto aweze kupata matibabu pale Bugando. Naamini haitaenda vinginevyo, ndio maana yupo mtendaji wa kata ataongozana naye, lakini tunaye mganga mfawidhi ambaye sasa hii baada ya kutoka hapa moja kwa moja atampeleka huyu mtoto hospitali.
Kwa jina naitwa Mariamu Elias.
Ni mzaliwa wa Bariadi, ila niliolewa hapa na mpaka nikazaa mtoto huyu. Nimemzaa na changamoto kama hiyo, ila ikabidi nimpeleka hospitali Misasi. Nikaambiwa kwamba nenda katafute hela kama 300,000 hivyo za kwenda kula hospitali Bugando. Ndio changamoto hiyo imeninanili, imeniweka nichelewe mtoto kumpeleka hospitali.
Ushirikiano wewe na mume wako pengine ulikuwaje? Baba alikuwa anashirikiana na wewe kuhakikisha mtoto anapata matibabu?
Alikuwa anashirikiana, lakini sasa changamoto ya hela, ya kupata hela hamna.
Yeye anafanya kazi gani?
Anafanya kazi machimboni, lakini ni kazi ya kuoshaosha tu. Nashukuru sana, yani nashukuru sana tena, Mungu ambariki sana, mwanangu ameenda kupona.
Baada ya kubainika mtoto Jafet anaipenda timu ya soka ya Yanga, mashabiki wa timu hiyo wakaguswa na kuchangia matibabu yake, wakiungwa mkono na mashabiki wa timu nyingine. Ifahamike kwamba mtoto kuzaliwa na kichwa kikubwa ama mgongo wazi inatokana na mama mjamzito kukosa virutubisho muhimu ambavyo vinaweza kupatikana kwa kula matunda, mboga za majani, mayai na vyakula vingine jamii ya protini. Lakini pia mama mjamzito kutohudhuria kliniki ipasavyo na hivyo kukosa vidonge vya folic acid kunatajwa kusababisha mtoto kuzaliwa na kichwa kikubwa. Hata hivyo, maradhi ya kichwa kikubwa ama mgongo wazi yanatibika kupitia upasuaji ambao kwa sasa unafanyika katika hospitali za kanda. Hivyo wazazi ama walezi wanahimizwa kuwafikisha hospitalini mapema watoto wenye maradhi hayo.
Mwana Simba eh?
Mwana Simba eh?
Tunashukuru sana.
Mwana Simba. Wewe mwana Simba eh?
Naye Simba. Sawa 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 sawa.
Simba pia wana Simba wanashiriki. Simba naye.
Wasiokuwa na timu hapa.
Yanga hiyo. Wana Yanga pia.
Wananchi.
Haya, mwananchi. Jamani mtazamaji, unaweza ukawa unajionea hapa pia. Mtoto Jafeti ni shabiki wa Yanga na hapa wana Yanga wamejitokeza pia kwa ajili ya kutoa pesa kidogo kwa ajili ya kusaidia japo kupata matunda akiwa hospitalini, na zoezi limeenda vizuri katika kijiji hiki. Tumeona pia wanasimba na mashabiki wengine ambao hata si wanasimba na Yanga wamechangia kuwezesha mtoto Jafeti. Hebu tusikie kidogo, umeendesha zoezi hili, unaitwa nani na tuambie tumepata shilingi ngapi?
Mimi naitwa Ojes Damian. Tumepata shilingi 76,200 kwa sababu mgonjwa amedeclare kwamba yeye ni mtu wa Yanga. Tukaamua tuliendeshe sasa mashabiki wa Yanga kushirikiana na mashabiki wapinzani wetu watu wa Simba. Kwa tumepata 76,200.
Angalau zisaidie matunda.
Angalau matunda na vitu vidogo vidogo vimaji. Yeah.
Kila la heri.
Asante sana.
Mtazamaji, unaweza ukajionea kwamba kwa kutumia pia michezo, utani wa Simba na Yanga, tunaweza tukasaidia jamii kuondokana na changamoto mbalimbali ikiwemo maradhi. Hapa wana Yanga wameanzisha mchango na zimepatikana shilingi 76,000 na kumsaidia mtoto Jafeti wakati akijiandaa kuelekea katika matibabu. Naitwa GB Pazo, hii ni BMG Online TV. Basi niseme asante sana kwa kufuatilia.
BMG pamoja daima.